Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii na kumcha Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Ama maudhuu khutbatina alyawm, insha al-Maula jalla fi ulah, sanaishu ma'a al-fitna wa ma'a madarratiha fi al-Islam. Alfitnatu ashaddu min alqatli, alfitnatu akbaru min alqatli, kama jaat hadhihi alayatani fi surati al-Baqara fi qawli Allahi jalla fi ulah. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo, tutaishi na maudhui iliyo nzito. Tutajaribu kuzungumzia gonjwa miongoni mwa magonjwa makubwa kabisa yaliyosambaa katika umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ubaya wa fitna ndio leo tutaishi nayo. Naam, innana insha Allah sanaishu maa hadha almawdu'i arrahib. Tutaishi insha Allah na maudhui hii iliyo nzito, wa maa hadhihi alkhasla aldhamima, tutaishi na tabia hii iliyo mbaya, iliyo chafu, iliyo hatari kabisa, allati dhammaha Allahu ta'ala fi alqur'ani alkarim, tabia ambayo Qur'ani tukufu imezungumzia kwa ubaya kabisa juu ya tabia hiyo. Wadhammaha Habibullahi Muhammad sallallahu alayhi wasallama fi ahadithihi as-sahihati as-sariha. Tutaishi na jambo hili na tabia hii iliyoenea ikashamiri mpaka wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wengi wetu tumeathirika na gonjwa hili, kama ambavyo tulivyoweza kuathirika na gonjwa la husda. Na siku zote nina msemo unaosema laiti kungelikuwepo na kifaa maalum cha kupima nani na nani ameathirika na gonjwa la husda na gonjwa la fitna, hakika pengine wasaliji wa sala tano tungelikuwa tunaongoza kwa maradhi haya. Namna kutibu maradhi haya ni kupitia katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alfitnatu allati hadharana Allahu minha, fitna ndugu Muislam ndio tabia ambayo Mola wetu ametutahadharisha sana kutokana nayo. Wallati hadharana nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam minha, na ni tabia ambayo Bwana Mtume naye hakuwa nyuma, bali ametutahadharisha mno kupitia katika hadithi nyingi sana, katika hadithi zake ubaya na uzito wa gonjwa hili la fitna. Laqad thabata anhu annahu qala alfitnatu naimatun fala'ana Allahu man ayqadhaha. Imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo wengi katika wanawachuoni wa hadithi wameipitisha, akisema Bwana Mtume, siku zote fitna imelala, yoyote atakayoiamsha huyo ndiye aliyelaaniwa na Allah jalla fi ula. Wallana Hiya at-tardu min rahmatillah. Na laana manake ukisikia fulani amelaaniwa au mwenye tabia fulani amelaaniwa, hii ina maana amefukuzwa kabisa katika rahma za Allah jalla fi ula. Siku zote fitna imelala, yoyote mwenye kuamsha fitna huyo ndiyo aliyelaaniwa. Alfitnatu allati jaalaha alislamu min alkabair. Fitna, ndugu Muislam, uzito wake umefikia sehemu Uislamu ukahukumu ya kuwa katika madhambi mazito makubwa yanayoongoza kwa ukubwa, fitna nayo ni miongoni mwao. Bal jaalaha alquranu alkarimu annaha akbaru min alqatli, bali Qur'ani tukufu ikasema afadhali kuua kuliko kueneza fitna ndani ya jamii ya umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika sura ya pili Al-Baqara 191 nambari, Qur'ani ikasema wal fitnatu ashaddu min alqatli, na fitna jamani ni baya kuliko hata kuua. Abu Malik, mmoja katika watu wema waliopita, anasema aima antum muqimuna alayhi akbaru min alqatli. Manake nini alfitnatu akbaru ashaddu min alqatli? Akasema manake vile mnavyoishi nyinyi zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, mnaonewa, wake zenu wanauawa, watoto wenu wanauawa, damu zinamwagwa kwa wingi, mnanyanyaswa, hamuna uhuru katika ibada zenu, vile mnavyobanwa, anasema ni afadhali kuliko fitna. Maa anna ba'da ulamaina fassaru alfitnatu ashaddu min alqatli ay shirku akbaru min alqatli. Wako wanawachuoni ambao aya inayosema alfitnatu ashaddu min alqatli wao wameitafsiri kuwa kusudio la fitna hapa maana yake ni shirki, yani shirki ni mbaya kuliko hata kuua. Ni kauli ya Ibn Abbas na Ikrima na Mujahid na wengi katika wanawachuoni wa Kiislamu. Almuhim, wako wanawachuoni wanaosema fitna ya hapa ni hiyo ambayo sisi tumeizoea. Ama tukirudi tena katika sura ya pili Al-Baqara na kwa nambari 217, sikiliza Qur'ani tukufu inatuambia nini? Wal fitnatu akbaru min alqatli. Na fitna jamani ni kubwa kuliko kuua. Aya ziko mbili katika sura hiyo hiyo Al-Baqara. Ya kwanza inasema walfitnatu ashaddu min alqatli, ya pili inasema walfitnatu akbaru min alqatli. Ya kwanza inasema fitna ni mbaya kuliko kuua, ya pili inasema fitna ni kubwa kuliko hata kuua. Katika suratu An-Nisa, Qur'ani inaelezea ubaya wa kuua, ili ujue namna gani fitna ilivyokuwa ni kubwa na namna gani Uislamu ulivyokemea juu ya fitna. Inakubidi ndugu Muislamu ujue mauaji yenyewe ukubwa wake yakoje kwa mujibu wa Qur'ani, ili upate kujua ikiwa mauaji tu ukubwa wake uko hivi, itakuwaje juu ya fitna. Waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wala'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Qur'an inazungumzia ubaya wa kumuua Muislamu, ikasema na yeyote atakayemuua Muislamu maksudi, malipo yake ni jahannam, moja, khalidan fiha, atakaa ndani yake milele, mbili, wa ghadiba Allahu alayhi, na Allah amemkasirikia, tatu, wa la'ana, ana amemlaani, nne, Wa a'adda lahu adhaban adhima, na amemwandalia adhabu iliyokali kabisa. Atakayemuua Muislamu maksudi ataingizwa jahannam, atakaa ndani yake milele, amekasirikiwa na Allah, amelaaniwa na Allah, na ataingizwa ndani ya adhabu yenye kuumiza. Ni kitu kizito au kitu chepesi? Bila shaka ni kizito. Sasa zito zaidi ni pale Qur'ani inaposema wal fitnatu ashaddu min alqatli, na fitna jamani ni baya zaidi kuliko hata kuua. Kuua ambako ukimuua Muislamu wewe utaingizwa jahannam, utakaa ndani yake milele, umekasirikiwa na Allah, umelaaniwa na Allah, na vile vile utapata adhabu yenye kuchoma na kuumiza. Ndugu Waislamu, akhbarana nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama jaa fi sahihi Muslim biraqam 200 2812. Imekuja katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2812, hadithi iliyo sahihi iliyo maarufu inayosema inna shaitana aisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati alarab walakin fi tahrishi bainakum. Mwisho mwisho kabisa wa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatoa utabiri, akaeleza jambo, na utabiri wa Mtume Muhammad haugongi mwamba siku zote. Akasema ya kuwa shetani, Iblisi na jeshi lake wameshakata tamaa katika kisiwa hichi cha Kiarabu, Makka na Madina, hatoabudiwa yeye wala hatoshirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa kitu atakachofanikiwa shetani huyu kupenyeza baina yenu sio shirki na sio kuwalazimisha nyinyi kumwabudu asiyekuwa Allah, bali fi tahrishi bainakum, ni katika kuwagombanisha na kuwasha moto wa fitna baina yenu. Imekuja tena katika Sahihu Muslim hiyo hiyo kwa nambari 2813, hadithi inayosema inna arsha iblisa ala albahri fayab'athu sarayahum fayuftinuna an-nasa fa'adhamuhum indahu a'dhamuhum fitna. Hadithi inayoweka wazi ya kuwa Iblis hivi sasa amechoka, hafanyi kazi sana kama zamani, isipokuwa ana jeshi lake, ana maskari wake, ana vijana wake anawatuma. Amejenga arshi yake katikati ya bahari, anatuma vijana wake asubuhi tu waende waingie katika jamii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili kuleta madhambi mbalimbali baina yao. Anasema anawatuma kwenda kugombanisha na kutia fitna baina ya sufufu almuslimin. Yule anayekuwa anapewa zawadi nono na baba yao. Riwaya nyingine inasema ripoti wanapeleka baada ya swala ya Isha. Huyu anasema leo nimemsababishia fulani kachelewesha kuswali sala yake. Anasema umefanya vizuri lakini sio sana. Atakayesema leo nimewasha moto wa fitna katika nyumba fulani ya Kiislamu, mke na mume wakaachana, huyo ndio anapewa zawadi nono na anakuwa karibu kabisa na kiti chake cha enzi. Yule atakayesema leo nimegombanisha baina ya fulani na fulani, na tayari kila mmoja kaondoka, hali ya kuwa kifua chake kinawaka moto, ana uchungu na hasira na mwenzake, anasema weye ndiye aliyefanikiwa. Ndugu Waislamu, na sio hilo tu, bal ahadana Allahu ta'ala anna alfitnata wa ashab alfitna lan yaghlibu walan yafuzu abadan fi hadhihi dunya wala fi al-akhirah. Sio haya tu uliyoyasikia, bali Allah ametuahidi ndani ya Qur'ani ya kuwa watu wa fitna, watu wa majungu, maisha yao hawatofanikiwa duniani hadi akhira. Njoo sasa sikiliza tamko kutoka katika ikulu ya mbingu ya saba, Tamko iliyozito, maneno ya Allah jalla fi ulah, anasema nini? Inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, siku zote Mwenyezi Mungu hatounga mkono mikakati ya watu wabaya, hatowaunga mkono yoyote mwenye nia ya kuleta ufisadi baina ya umma wa Muhammad, huyo hatofanikiwa hata kidogo. Japo atasumbua kidogo, japo atatikisa watu, lakini mwisho mwema ni kwa ajili ya wacha Mungu. Alam tasma'u ayuha almuslimun kam min biladin uttilat wa kam min umamin uhlikat fama sababu dhalika ala innahu min alfitna. Ndugu Waislamu, hivi hamzingatii, hamjui miji mingapi iliyoangamizwa, umma ngapi zilizoangamizwa? Kila pahala palipokuwa na maangamizi, chunguza na fuatilia kwa kina. Miongoni mwa sababu zilizopelekea maangamizi hayo, fitna pia ni miongoni mwa chanzo, tena iliyokuu kabisa. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, inna alfitnata lam tantahi fi al-umam as-sabiqati faqat, bal wasalat وانتشرت حتى في أمة خير الأنام محمد sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, tusidhani ya kuwa fitna imeishia katika umma zilizopita, bali bado ipo na itaendelea kuwepo na imeenea, na waathirikaji wengi katika zama hizi ni umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kuthibitisha hilo, baada ya sala tuseme tusubiri kila mmoja aje aeleze maisha yake, dakika tatu tu atakwambia vitu vinavyomkwaza katika maisha yake, fitna zinazomkabili kutokana na ndugu zake Waislamu. Fitna ambayo wanawachuoni wanatuambia miongoni mwa sababu zake, sababu kuu ni alhasad, ni husda. Sababu inayofuatia alhiqd, chuki, wivu wa maendeleo, kibri. Miongoni mwa sababu zinazopelekea wewe au mimi kuamua kubeba hatua kwa juhudi zilizokuwa maksudi kwenda sasa kueneza fitna dhidi ya fulani, kisa kwa nini kanizidi kitu fulani. Wa hadha dhanbu alkabir kama an taqaddama liya min asbabihi alhasad walhiqd, fakam minna لا يحب أن يرى أخاه المسلم ضاحكا مبتسما، وكم منا لا يحب الخير والإصلاح لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. Wangapi katika sisi hataki, hayuko tayari kuona ndugu yake Muislamu anapocheka, ndugu yake Muislamu anapotabasamu, mambo ya Muislamu yanaponyoka. Wangapi katika sisi wanachukia hata hilo? Wangapi katika sisi wanachukia hata kheri kushamiri na kuenea kwa umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Wa kam minna la yuhibbu at-taqadduma wat-tatawwura li ikhwanihi al-muslimin. Wangapi katika sisi inafika sehemu mpaka ndugu zetu Waislamu wenzetu, umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanapopiga hatua kidini na kidunia, sisi ndio wa kwanza kufikiria namna gani tutatokomeza maendeleo hizo ambazo ufunguo wake haupatikani isipokuwa mbingu ya saba. Wa kam minna hammuhu wa ghammuhu yatamanna alkharaba fi buyuti almuslimin. Wangapi katika sisi wanatamani, hamu yake, ghamu yake, fikra zake, mawazo yake, namna gani nyumba fulani ya Kiislamu itaharibikiwa. Mabinti wanapokaa hawaolewi, Wanafika eji mpaka miaka 30 na kuendelea, wao ndio furaha zao. Watoto wa kiume wanaposaga mirungi na wanakula mabange, yeye ndio furaha yake. Uharibifu dhidi ya familia zilizomkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtu mwenye roho kama hiyo hakika amepata hasara duniani hadi akhera. Ndugu Waislamu, njoo sasa sikiliza hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi inayoweka wazi malipo ni hapa hapa duniani. Laqad thabata an nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam annahu qala man fariha wasurra bima hadatha fi akhihi almuslim lan yamuta hatta yabtaliyahu Allah ta'ala wa huwa fi hadhihi almusiba au kama jaa wa kama qala sallallahu alayhi wasallam. Imekuja hadithi iliyo sahihi, wacha kulala wewe, sikiliza tamko la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na uliandike ndani ya ubongo wako ili usiweze kufutika. Ni ahadi, ni tamko kutoka kwa Raisi wa manabii na mitume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema yoyote katika Waislamu atakayefurahia matukio mabaya yanayowakuta Waislamu wenzake, yani Muislamu mwenzako anapokutwa na madhara, matatizo, misukosuko, kafedheheka, kapata hili na lile, kaanikwa, wewe unashangilia, unasema na akome kwa sababu kazidi sana. Mtume anasema ikulu ya mbingu ya saba imeahidi ya kuwa na wewe hautokufa mpaka udhalilishwe kama alivyodhalilishwa ndugu yako yule. Malipo hapa hapa duniani. Tusicheke ndugu Waislamu yale yanayowakuta Waislamu wenzetu. Hakika kichoko chako, hata kama utaonyesha meno yako kama unahuzunika, Allah anajua moyo wako na wewe umefurahia kiasi gani. Yoyote atakayefurahia matatizo juu ya Waislamu wenzake, naye hatokufa, hatoondoka duniani mpaka na yeye akutwe na tatizo kama hilo, hata baada ya miaka 100. Utakuja kuwa kibogoe kabisa na meno huna, utadhalilishwa, utashangaa nini tatizo. Miaka 80 iliyopita wewe ulicheka na kufurahi juu ya tatizo lililomkuta Muislamu mwenzako fulani. Man lam yahtamma bi umuri almu'minina falaysa minna. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeyote ambaye haguswi kwa matatizo yanayowakuta Waislamu wenzake, hakika huyo hayuko pamoja na mimi. Ya ashab alfitan, enyi mabingwa wa fitna, hasa katika jiji hili la Dar es Salaam. Mashekhe wangapi, maimamu wangapi, maustadhi wangapi, Waislamu wangapi tunawasikia pasi na haya kupitia katika vinywa vyao wakitangaza mimi ni bingwa wa fitna. Na leo mtu kujisifu kwamba ni mzee wa fitna imekuwa ni sifa badala ya kuwa sifa iliyo mbaya. Mtu anakuambia kabisa mimi ndio mtu wa Dar es Salaam bwana, kwa fitna haniwezi mtu mimi. Manake nini? Manake kwa kuingia motoni haniwezi mtu, nitawatangulia watu wote. Ndio maana yake. Sikilizeni watu wa fitna katika jiji hili la Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama na watu wake hawaishi lawama, hulisharti kwa kulalama, na ukishindwa Dar es Salaam utahama, na kama huamini muulize mama, na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Jisifu tu kwa fitna zako. Mimi ni bingwa wa fitna, hanijui yule, ngoja nitamwonyesha. I'lamu ilman yaqinan ya ashab alfitan, hamuna budi ya kulijua hili, anna fi samai mamlakatan qaiduha wa zaimuha huwa Allah alladhi la yanam wala yansa wala yaghfal.
Lazima mufahamu ya kuwa mbingu ya saba kuna ikulu, mbingu ya saba kuna mahakama ya kimataifa, msimamizi, mpangaji wa mikakati, mwendeshaji wa mambo yote ni yule ambaye acha kulala hata kusinzia hasinzii, ni yule ambaye hana sifa ya kusahau, ni yule ambaye hana sifa ya kughafilika, aliyesema katika suratu Ibrahim, wala tahsabanna alladhina wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Wala tahsabanna Allaha, na wala msithubutu kumfikiria Mwenyezi Mungu ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, msidhani ya kuwa watu wa fitna wanavyofanya, watu wa husda wanavyofanya, namna wanavyoharibu umma wa Muhammad na kuwafikia na kuwadhuru na kuwachafua, msidhani ya kuwa Allah ameghafilika nao. Innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absar, Allah anawacheleweshea siku ambayo macho yao yatakuja kuwa makengeza. Muhtiina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Kasome katika suratu Ibrahim, Allah anasema weye unayofanyiwa fitna, weye unayofanyiwa husda, weye unayofatwa fatwa, tulizana, tuliza munkar. Mbingu ya saba inasema hatuja ghafilika na mikakati hizo, bali tunawacheleweshea na kuwapa muda tu. Katika hadithi al-Qudsi, yeyote atakayedhulumiwa, ukiwa wewe, mimi na mwingine katika umma wa Muhammad, Allah anaahidi ahadi iliyo nzito, anasema la ansurannaka walau ba'da hin, ewe mja wangu tulia wewe, acha kulia, najua umepata matatizo, najua umedhuriwa, najua umefitinishwa, najua mengi yamekukuta, lakini nakuahidi nitakunusuru hata kama sio sasa hivi. Na Bwana Mtume ametangaza katika hadithi aliyopokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, akasema inna Allaha la yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflituhu. Allah subhanahu wa ta'ala ana tabia. Bwana Mtume anatuwekea wazi sera za Mola wetu namna alivyo, anapenda sana kuwaregezea kamba watu wa fitna, watu wa dhulma, watu wabaya wanapenda kuregezewa. Allah anapenda kuwaregezea kamba. Anasema sasa akiamua kuitaiti kamba yake hakuna hata mmoja atakayefurukuta. Ni ahadi ya Allah jalla fi ula. Wala budda likulli dhalimin fattanin namamin an ya'lama hadhihi alhaqiqa. Lazima kila mwenye fitna, kila dhalim, kila mbea, kila mwenye kugonganisha vichwa umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam lazima ajue ukweli huu tena wa pili. Kullama yahfuru hufratan li akhihi almuslimi waqa'a fiha, vyovyote utakavyopanga wewe mzee wa fitna, wewe bingwa wa fitna, vyovyote utakavyofanya, shimo zozote utakazochimba, ili mradi umma wa Muhammad waingie katika shimo hilo, hakika utadumbukia wewe mwenyewe. Qur'ani inaahidi katika suratu Fatir, wala yahiqu almakru sayyi'u illa biahlihi, na kila mwenye kupanga mikakati mibaya dhidi ya muislamu mwenzake, kaifa atakhallas min fulan, vipi nitatakhalas kwa fulani, sitaki kumwona mbele ya macho yangu. Utafikiri yeye amekamata wizara zote za Allah mkononi mwake. Qur'ani inasema na wala mikakati mibaya haimrudii isipokuwa wahusika wenyewe. Wa inna Allaha sayansuru ummata Muhammad, na Qur'ani imeahidi ya kuwa atanusuru umma wa Muhammad. Anasema Allah, fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin.
Na Allah ni mlinzi bora, naye ndiyo mwingi wa kurehemu. Na akasema katika suratul Hajj, inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, hakika ya Allah siku zote yuko mstari wa mbele katika kuwatetea wale watu wake walioamini. Inna Allaha la yuhibbu kulla khawanin kafur, hakika ya Allah hampendi yoyote mwenye khiana na mwingi wa kumkufuru. Kumbuka hadithi ya Abdullah ibn Abbas, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, wa idha ijtama'at ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Bwana Mtume anasema umma mzima wakikusanyika ili wakunufaisha wewe, hawatokunufaisha isipokuwa kile ambacho amekuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakikusanyika wote ili wakudhuru wewe, hakika ya ulinzi uko mbingu ya saba. Wa idha al-inayatu lahadhatka uyunuha nam falmakhawafu kulluhunna amanu, ikiwa jicho la mbingu ya saba litaamua kukumilika wewe na kukulinda, popote pale wewe lala, hakuna atakayekugusa. Muislam, huna budi ya kuwa mwenye nguvu na shujaa na kukabiliana na kila linalo kukabili, kwani Allah yuko pamoja na wewe madama na wewe utakuwa pamoja na Allah jalla fi ula. Imekuja katika Sahihu al-Bukhari kwa nambari 218 na Sahihu Muslim kwa nambari 292, hadithi Abdullah ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam marra biqabrayn faqal innahuma la yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabir. Mtume siku moja amepita katikati ya makaburi. Abdullah ibn Abbas anasema Mtume akasema makaburi haya mawili wanaadhibiwa, makaburi haya mawili yanaadhibiwa, na ukiangalia hawaadhibiwi kwa kosa kubwa sana. Akaeleza akasema, amma hadha, amma huyo, amma ahaduhuma fakana la yastatiru min albaul, mmoja katika hawa wanaoadhibiwa anapojisaidia haja ndogo alikuwa hajitoharishi, anaacha mkojo unaenea katika mwili wake na nguo zake, jambo ambalo wengi wetu mpaka wasaliji wa zama hizi huwa tunapuuza na kutumia njia kama hizo. Kumbe hilo litampelekea mtu kuadhibiwa ndani ya kaburi yake, waliyadhu billah. Na wa pili ni nani? Wa pili Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa amma al-akhar fakana yamshi baina an-nasi bin-namima, amma wa pili tabia yake alikuwa anapenda kufitinisha baina ya umma wa Muhammad, anachukua maneno kwa huyu na kupeleka kwa mwingine, vile wanavyogongana vichwa, yeye ndio furaha yake. Kwa tabia hiyo tu kaburini ataanza kuadhibiwa mpaka kiyama itakaposimama. Enyi watu wa fitna, enyi watu wa husda, enyi watu wa maneno maneno, sikilizeni mtume wetu Muhammad anatuambia nini. La yadkhulu aljannata qattat, wa fi riwayatin la yadkhulu aljannata nammam, wa fi riwayatin la yadkhulu aljannata fattan. Peponi hatoingia mbea, hadithi ya kwanza. Peponi hatoingia mfitinishaji, hadithi ya pili. Peponi hatoingia yule mwenye kupeleka maneno huku na kule. Miongoni mwa sababu kuu zinazopelekea fitna kuenea na kushamiri baina ya Waislamu wenyewe, jambo la kwanza, atanafus fi dunya, ni kupenda kushindana kidunia. Kwa nini kanizidi ucha Mungu? La. Kwa nini kanizidi maendeleo ya kidunia?
Hawaangalii dini siku zote watu wa fitna, ni husda. Mmoja katika wanawachuoni wa Kiislamu ameelezea kisa cha ajabu sana cha mtu mwenye husda na mtu mwenye fitna. Akasema kulikuwepo na Muislamu alikuwa na kampuni kubwa. Katika kampuni yake mwaka anafanya valuation, anatoa zawadi kwa yule mfanyakazi bora. Mwaka wa kwanza mpaka wa tatu anayepokea zawadi ni yule yule. Husda zikaenea kwa wafanyakazi wenzake, wakaanza sasa kumfatafata na kupeleka taarifa mbaya dhidi yake kwa bosi wao. Fitna sasa inaanza. Mwaka unaofuata wanamwambia bosi, hata kama ni kweli katuzidi uhodari, sisi pia tunakubali, lakini kampuni yako itaeleweka vibaya, kila mwaka unampa huyu, wanadamu watakuwa hawajui kwa nini unampa wewe. Sisi tunakushauri usifanye hivyo tena, hata akishinda safari mnyang'anye. Akasema si uadilifu. Wakaenda, furaha yake kwa mfanyakazi yule, akatangaza atakuwa anapewa mara mbili ya mwenzake. Hasidi moja akapiga mahesabu akasema, ina maana mimi nikipewa gari moja, jamaa anapata magari mawili. Huyu jamaa si ndo anazidi kupiga hatua. Na wanawachuoni wa Kiislamu wanasema alhasudu la yasud, hasidi hatofanikiwa maisha yake. Alhasid yahsud warazik yarzuq, hasidi atahusudu anavyotaka yeye, lakini ikulu ya mbingu ya saba itaendelea kutoa riziki kwa waja wake. Kitu gani kilichofanyika? Akamwambia bosi, ikiwa mimi ukinipa moja, jamaa unampa mara mbili, mimi na rai moja. Angalia rai yake ilivyokuwa mbaya kupindukia. Nini alisema? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa kafa. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi al-murtada. Amma ba'd, ikhwata al-islam wal iman, أحباب رسول الله، ها أنا أوصيكم وإياي مرارا وتكرارا بتقوى الله جل في علاه، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين المخلصين له. Ndugu Waislam, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na ninamwomba Allah kwa utukufu wake atujalie sote kuwa wacha Mungu wenye ikhlasi. Kila mwenye roho na moyo iliyojaa fitna na husda, kwa utukufu wake na baraka zake autakase moyo wake. Akamwambia, mimi na rai moja. Rai gani? Niko tayari unatoboe jicho moja, kwa mahesabu ya kuwa mwenzake atakuwa kipofu kabisa, atatobolewa macho yote mawili. Husda ndio ilipofikia, fitna ndipo ilipofikia, chuki baina ya Waislamu ndipo ilipofikia. Na Bwana Mtume ametangaza wazi katika hadithi iliyo sahihi akasema, ala ukhbirukum bishirarikum almashauna binnamimati almufsiduna baina alahibba, nikujulisheni watu wabaya kuliko watu wote. Akasema ni wale wenye kufitinisha baina ya Waislamu. Akasema wale wenye kutaka uharibifu uenee kwa Waislamu, ufisadi uenee kwa Waislamu. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume amemtaja kinyozi. Waislamu wa Dar es Salaam, ukisikia kinyozi unajua ni fundi wa saluni. Lakini Bwana Mtume mahasidi, watu wa fitna, kawaita vinyozi. Naam, vinyozi. Wananyoa nini hawa? Sikiliza Mtume Muhammad anasema nini katika Musnad al-Imamu Ahmad kwa nambari 2595, Katika Jamiu Tirmidhi na Sahihu al-Jami' ya al-Imam al-Albani, hadithi iliyo sahihi, anasema ala ukhbirukum biafdal min darajati as-siyami was-salati was-sadaqati qalu bala ya Rasul Allah qala islahu dhati al-bayn fa inna fasada al-bayn hiya al-haliqa la aqulu tahliqu ar-ra's walakin tahliqu ad-din. Anasema niwajulishe juu ya jambo ambalo ni bora kuliko sala, bora kuliko funga, bora kuliko sadaka. Daraja yake atakaifanya anapata daraja kuliko wa swala, kuliko wa funga, kuliko wa sadaka. Lazima ustuke, hizi ndio ibada kuu za Uislamu. Lakini Mtume anasema jambo gani hilo tukufu kuliko haya? Anasema kile kitendo cha kupatanisha wawili waliogombana, kuleta sulhu baina ya umma wa Muhammad, hakika thawabu yake ni zaidi ya funga na sala na sadaka. Akasema jiepusheni na ufisadi. Upi ufisadi unaokusudiwa? Kuleta uharibifu baina ya Waislamu, kuwaharibia Waislamu wenzako sifa zao, mambo yao, shughuli zao. Anasema Mtume, hakika ya uharibifu huo ni kinyozi. Na sisemi kinachonyoa kichwani, ni maneno ya Mtume. Hakika ni kinyozi kinachonyoa dini nzima ya mtu. Dini nzima inanyolewa, huna dini hata moja kwa fitna zako tu. Yaman tuftinuna fi ummati Muhammad wa tufattinun ala turiduna alfirdaus al'a ma'a Muhammad. Ndugu zangu, popote pale tulipo, yeyote ambaye ameathirika na gonjwa la fitna na gonjwa la husda, hivi wewe hautamani kukaa pepo moja na Mtume Muhammad katika first class fi alfirdaus al-a'la ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ya man tasubbuna وتشتمون ألا تعلمون أن هناك كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Enyi mnaopenda kutia dosari umma wa Muhammad katika kuwatukana, katika kuwatia kashfa, katika kuwafitinishia mambo yao, hivi hamjui ya kuwa mna malaika wawili mko nao masaa 24, wananoti, wananukuu, wanaandika kila harakati mnazozifanya. Ya hasid khaf min alwahid, ewe hasidi mwogope Allah. Wa ya fattan tub ila almannan, ewe fattan mwenye fitna tubia kwa Allah aliye mannan. Idha aradta an tadhkura uyuba ghayrika fadhkur uyuba nafsika, unapotaka kutaja aibu za mwenzako kwanza kumbuka aibu yako mwenyewe unazo ngapi. Wa idha kana baituka min zujaja fala tarmi nnasa bilhijara, ikiwa nyumba yako ya vioo tupu usithubutu kuwatupia Waislamu wenzako mawe. Hakika jiwe moja inakuharibia kila kitu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Jami'u Tirmidhi, ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yadkhul al-iman fi qalbihi la taghtabu al-muslimin wa la tattabi'u awratihim fa innahu man tatabba'a awrata akhihi al-muslim tatabba'a Allahu awratahu wa man tatabba'a Allahu awratahu fadahahu walau fi 'uri darihi. Enyi mlioamini kwa ulimi, maneno ya Mtume Muhammad, hali ya kuwa imani haijaingia katika nyoyo zenu, msipende kusengenya Waislamu wenzenu na kufuatafuata kasoro zao. Hakika yoyote mwenye kufuatafuata aibu na kasoro za Muislamu wenzake, Allah, ikulu ya mbingu ya saba nayo itakufuatilia wewe na kasoro zako na aibu zako. Na yoyote atakayefuatiliwa na Allah, hakika atamfedhehesha akiwa katikati ya chumba chake.
Ni sera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislam, na hitimisha khutba yangu kwa hadithi mbili hizi zinazofuata. Sisi tunafahamu ya kuwa miongoni mwa madhambi yaliyo makubwa ni riba. Pale alipotangaza arriba 73 baban adnaha an yankiha ar-rajulu ummah. Riba jamani ina milango 73. Mlango ulio mdogo kabisa kuliko milango yote, dhambi iliyo ndogo kuliko madhambi yote katika riba ni sawa na mtu kumwingilia mama yake mzazi. Ndio dhambi ndogo katika riba. Masahaba walipostuka, Bwana Mtume akasema, wa inna arba riba, ni kujulisheni dhambi iliyo nzito kuliko hata riba, riba ambayo udogo wake ni kumwingilia mama yako mzazi, sijui ukubwa wake ukoje. Masahaba akataka kujua kilichokuwa kibaya kuliko riba, akasema an yaqaa ar-rajulu fi irdi akhihi almuslim, hakuna dhambi iliyo nzito kuliko hata riba, kuliko hata kumwingilia mama mzazi, kuliko kumwanika, kumchafua, kumfitinishia na kumsengenya muislamu mwenzako. Ina maana katika sisi wako kila siku wanaingilia wazazi wetu, wazazi wao kila siku. Bimaana ikiwa riba umeepukana nayo, basi utakuwa una nini? Una mitihani na Waislamu wenzio katika kwa maindi, kuwafitinisha, kuwapelekea kuzipeleka taarifa mbalimbali mbaya dhidi yao katika sehemu zisizokuwa nzuri. Hii ina maana kwamba dhambi hiyo nzito kuliko hata riba, riba ambayo ni sawa na kumwingilia mama mzazi. Na hitimisha kwa hadithi ya Anas, hadithi inayosema Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa akitoa darsa msikitini. Alipofika katikati ya muda akastop, akasema yattali'u alaykum al'ana rajulun min ahli aljanna, sasa hivi ataingia katika mlango huu mtu wa peponi. Akaingia sahaba mmoja katika watu wa Madina, mpole, mnyonge, si maarufu, si mashuhuri, maji ya udhu yanachuruzika katika ndevu zake. Akaingia akaswali, akasikiza darsa, darsa ikaisha. Siku ya pili Mtume akarudia kufundisha darsa, akasimama tena akasema, angalieni tena katika mlango huu, wa kwanza kuingia ni mtu wa peponi. Masahaba anageuka, anamwona yule yule anaingia siku ya pili, siku ya tatu tena yule yule. Hadithi ni ndefu, usingependa kuifafanua, lakini alipoulizwa, wewe unafanya ibada gani? Mbona umetangaziwa pepo na Mtume siku tatu mfululizo? Akasema, la aghushu ahadan min almuslimin wala ahsudu ahadan fi khairin a'tahu Allahu iyyah. Nina tabia mbili, hizo ndizo zimenipelekea leo na mimi jina langu kuandikwa katika pepo ya Firdaus. Ipi na ipi? Kwanza, sina tabia, acha tabia, sijawahi kufikiria jinsi ya kumfanyia madhara Muislamu mwenzangu, sijawahi kumdhuru Muislamu, sijawahi kufikiria nikasema fulani mbona anakuja juu sana, ngoja atanitambua mimi ni mtoto wa Dar es Salaam. Wewe kama ni mtoto wa Dar es Salaam na unatamba kwa fitna zako, pepo ya Dar es Salaam unaweza ukaikosa mbingu ya saba. Nini anasema? Anasema sijawahi kufikiria kumdhuru Muislamu, namna gani nitamtapeli, namna gani nitampelekea maaskari, namna gani nitamfanyia hiki. Sisi ndio tunaongoza kwa majungu. Mpaka viongozi wa Kiislamu wakubwa katika dunia hii uliosikia fulani kafa, akauawa, akapigwa bomu, kafanyaje? Nani aliyefanya haya? Ni wale wale wa pembezoni mwake, watu wa fitna, wanakwenda kuuza habari. Fitna imeenea katika umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fattan hawezi kufanikiwa duniani wala akhira.
Fatani siku ya Kiyama mema yake yote atanyang'anywa, atapewa yule aliyomdhuru mara kwa mara. Na Allah anasema ala fil fitnati saqatu. Huu ndio ujumbe wa leo kutoka katika mimbari ya Veternary. Ala fil fitnati saqatu, hakika kila watakapofanya fitna watafeli wao tu. Ni katika sura ya 9 At-Tauba. Kaiandike Muislam, kaitafute Muislam. Allah anavyosema vyovyote watakavyofanya watu wa fitna, wao ndio wa kuanguka. Katika Al-Baqara anasema kullama awqadu naran lilharbi atfaaha Allah, kila watakapowasha moto wa fitna Allah atauzima, kwa sababu Allah ni mweza, kwa sababu Allah ni bingwa, kwa sababu Allah ndio aliyenyanyua mbingu saba bila ya nguzo. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ruddana ila al-islam raddan jamila wa ruddana ila al-kitabi was-sunnati raddan jamila. Allahumma اهد شبابنا، اللهم واهد أولادنا، اللهم واهد بناتنا، اللهم واهد نساءنا، اللهم واهد إخواننا المسلمين. ردنا وردهم إليك ردا جميلا. باعد بيننا وبين الحسد والحقد والفتنة كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إننا نعوذ بك من كيد الكائدين ومن حسد الحاسدين ومن مكر الماكرين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن فتنة الفتانين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Na إن شاء الله kabla ya kuqimu sala Allah ataka.